Leo kwenye Dustbin.
Kwenye dustbin leo bwana, tunazungumza na wale wenye tabia mbaya. Asubuhi unaamka unapiga zako, yani unaswaki unasugua meno yako, tunajua kwa ajili ya usafi, lakini sasa unachokera ni pale ambapo unachukua mswaki wako alafu unazunguka mwenyewe alafu unatematema, yani hivyo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unajua mtu yani akipiga mswaki alafu kuna namna ile ukohoaji unakera alafu mwingine nawe naye
Eh. Ah, Eh.
Ni sele jamani.
yani kuna namna ile, alafu mwingine pengine anakula alafu wewe unasikia huko mtu anapiga mswaki alafu anasugu.
Ndiyo. Eh.
Sawa, ni kwa ajili ya usafi wa meno yako, lakini sasa yani kuna ile sauti, yani huna sehemu maalum, basi wewe ni sehemu, yani kila mtu, au wakati mwingine unaongea na mtu ndio hivyo, yani sisi tunaonaona dawa ile, basi unaona raha mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Baba wenye nyumba sasa hapa. Nijikuta enda baba wenye nyumba father house, umeelewa?
Yani
Akiamka asubuhi anachukua mswaki wake na taulo lake anazunguka nyumba nzima. Kwa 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 kwa.
Anakagua kagua huku anapiga piga mswaki.
Yaani hata eleweki bwana. Wewe tena.
Natamani niwe naongea huku nimeziba masikio, lakini sasa nitasikiaje
Yaani
Ni
wenzangu?
unavyofanyaje?
haiwezekani, lazima
Maanake kuna mifano fulani unaitoa mimi
si ndio ambayo iko huko konso. Yaani mifano tunawakumbusha kwamba
sawa ipo, yani ni vile ambavyo unasikia, yani natamani nizibe masikio, sasa
Ile anavyo
mtu haelewi kwamba labda hii dirisha ambalo amesimama kuna watu ndani huko wanakunywa chai, haelewi.
nitasikiaje?
Yeye tu kwa nyingi zinakuwa nyingi, hana maji, alafu
Ndio.
Na hii
popote pale anamwaga, anatema tu popote pa. Yaani uko wewe unazunguka nyumba unafanya usafi na kukutana na yale madawa dawa mwaga mwaga, yani bwana.
asa kutana na nyumba za kupanga, wapangaji unakuta ni wapo wengi, umeona eh?
Oho.
Mhm.
Sasa unajua ile kila mtu na ustaarabu wake.
Ndiyo.
Kuna mtu mwingine yani akiamka hajui, unajua kuna nyumba nyingine ni kuna sehemu maalum ya kupigia mswaki,
Ndio.
Ndiyo.
Mm.
lakini kuna sehemu nyingine, nyumba nyingine hamna. Unakuta mtu mwingine sio mstaarabu, anaamka kwa sababu mlango wa kwako huu hapa na yeye umefuatana, basi anatoka anapigia pale pale mlangoni.
Ah ah.
Anapiga, unakuta ametema ile midawa yake pale, anapiga, anakoa kohoa, anakwaruza kwaruza koo lake. Yaani kuna vitu fulani unatoka ile
Mm.
Mm.
unakutana na midawa dawa pale chini.
De.
Hajamwagia maji, ipo tu pale, na unakuta labda umetoka zako kununua labda vitumbua vyako au
Inakera.
Eh.
umevibagia, unataka ukanywe chai, ndio unakutana na kero kama ile pale, midawa imemwagika pale, au isitoshe ndio unamkuta ni ameinama, ni anapiga mswaki, anakusalimia, midawa hiyo inaonekana. Jamani, chini midawa umeiweka, haujamwagia maji, ndio kwanza ushamaliza hapo.
Mm.
Mm.
Atajua mwenyewe atakayeyaona, atamwaga maji au atayaacha. Umemaliza.
Ule sio ustaarabu bwana. Yaani ule sio ustaarabu kabisa. Yaani alafu mbona kwa mfano ukienda labda ile ukienda kuoga, si ndio?
Hiyo ni chefu bwana.
Mm.
Maana wewe unaipiga mswaki nje tuna wasiwasi kwamba wewe hauogi asubuhi.
Kwani lazima tupigie chooni?
Eh, yani hauogi. Sasa ukienda bafuni kule,
Inategemea na choo ndugu
Ina
bafuni ndio sehemu ya usafi.
yangu.
Kwani wewe
kweli.
Inategemea na bafu.
unaogea wapi?
Inategemeana na bafu ndugu yangu.
Kwani wewe unaoga nje?
Eh, wewe
Ah, jamani
Unaogea nje?
Sela umetembea?
nyie.
Eh?
Sela umetembea?
Kuna bafu nyingine ndugu yangu, unakuta labda bafu hiyo hiyo, choo hiyo hiyo.
Sawa. Eh, eh.
Jamani ni zinatapisha, unakuta muda mwingine hata kupigia mswaki utamani kupigia kwenye hicho choo, yani unakaa tu ili mradi unafanyaje?
Ndio uje upigie nje, ndio uje upigie nje.
Yani kwa mtu mstaarabu, sawa choo yani akiridhishi ndugu yangu, hiyo bafu hiyo hiyo choo hiyo hiyo hairidhishi kupigia ndani.
Eh, ndio. Eh. Eh.
Kuna sehemu unaweza ukafanya ustaarabu, ukatoka nje, kuna shamba au kuna nini pembeni tu, ukapiga mswaki wako, ukachukua pale ukafukia vizuri, nani atajua?
Ndio. Sema kuna wengine ambao wao style yao ni nzuri bana. Yeye akiamka asubuhi labda anafahamu kama choo chao kweli sio kizuri kama vile ambavyo mnasema. Yaani hakiridhishi, si ndio?
Ndio. Ah, we.
Ehe, anachukua tu kindoo chake.
Yaani hapo nyumba sio choo.
Ehe, anachukua kindoo
Hapo kabisa.
Mm.
chake na kaa zake chumbani au pale pale ambapo anaishi ndani pale. Anapiga zake mswaki anamaliza na maji enda kumwaga. Yule kamaliza. Akimaliza hapo enda kuoga. Lakini nini bwana unatuchafua bana?
Na huyu wa kwenye kindoo huyu vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu
Eh?
Na huyu yaani umechukua kindoo umekuja hapa unatematema kwenye kindoo. Uko wapi hapo?
Jamani, jamani.
Si ndani.
Ndani sehemu gani?
Ndani kwake chumbani.
Ah, jamani, afu huyo
We muongo, sio chumbani.
Eh? Ni wapi? Amekaa sebuleni?
Huyu lazima atakuwa tu sehemu, huyu atakuwa mvivu.
sebuleni huyo.
Lazima atakuwa mvivu.
Ah.
Kwa nini wewe utemee kwenye kindoo?
Si ni choo kile hataki akielezeki.
Ah, hiyo ndoo ukisahau kusuuza mwenzako anachukua tena anaenda kuoga.
Ah, yani yeye nimesema anafanya hivyo ndo anaenda kuoga, na maana yeye ndo maandalizi ya kuoga anaanzia hapo,
Huyu
Yaani kwamba ndo anapiga
maandalizi ya usafi.
kacha uvivu.
mswaki, anachukua anaenda anamwaga tena anarudi ana nani.
Anakuja anaosha na maji anaanza kuoga.
Ah, jamani ni ustaarabu.
Eh.
Unajua hata hiyo ya kupigia kwenye vindoo na nini jamani ni uchafu.
Tena.
Ndio.
Yaani huo ni uchafu tena uliopitiliza, yani ni ustaarabu, alafu ni uvivu uliokithiri.
Eh.
Mm.
Mimi nimeona kama nawatetea kumbe ni uchafu ule.
Wewe, huo ni uchafu.
Yeah.
Wewe hauna tofauti ambaye unapigia mswaki kwenye ndoo
Alafu au unafanya wewe? Sele.
Eh.
na wale ambao wanajisaidia haja ndogo kwenye ndoo. Tena
Ehe.
Aha.
wengine wanakuta ni asubuhi wanajisaidia kwenye ndoo.
Ndio. Asubuhi
Alafu anatoka ile na haja yake ile ndogo, anatoka hivyo anapita pale, watu wanaona labda wengine nini.
anamwaga uwanjani.
Ndugu yangu hiyo ni chefu chefu. Kwa hiyo na hiyo hapo pia ya kupigia mswaki
Huyu atakuwa anaogopa wezi au?
Eh.
nayo inaboa, midawadawa minini, alafu unatoka pale unakuta kuna watu, unakutana na watu tunaona Yako ipo kwenye ndoo hiyo, unapita nayo hiyo mimatemate yako. Kiukweli jamani, inachefua.
Na ikumbukwe macho bwana
Regina amekuazika nyie.
Ah, mimi nimekasirika
macho huwa yanatazama vitu ambavyo ni vichafu chafu.
Hata vieleweki ndio macho
kabisa.
Yani kuna namna unaona huu ni uchafu, lakini macho yanarudia tena.
anatazama pale. Ndio.
Sasa sijui kwa nini huwa inatokea hivyo.
Na ndio maana hata kwenye kitambaa cheupe, si ndio? Kwenye kitambaa cheupe kitu cha kwanza kukiona ni doa.
Ndio, kwa sababu kuna weupe kabisa.
We, ndio unaona
Kabisa.
Sasa na wewe ndugu yetu unayetusikiliza, huenda ni tabia yako.
doa lile pale unaona.
Ukaona ni safi tu, unaenda kwa jirani, unaenda wapi, unaenda hivi, unakohoa kohoa tu, unatema. Kwa hiyo unavyotema vile unatukwaza wengine, na kwanza sio ustaarabu na pia sio usafi.
Ndio.
Yani ni uchafu huo tuseme.
Maana kile nyumba kama ina wapangaji 10, si ndio? Au labda watano, si ndio? Mpangaji wa kwanza akiamka baba anapigia hapa. Akiamka mama naye anapigia hapa.
Hapo hapo.
Anahama sasa kwa sababu si anaona uchafu wa mwenzie.
Baada ya kusafisha anaenda sehemu nyingine.
Yeah, anasogea sehemu ya pili. Just imagine wakiamka wote sasa. Si nyumba yote ni chafu rafiki yangu.
Ah, yaani huo uwanja jamani, hiyo nyumba sio wastaarabu wote.
Tujitahidi bana kupiga mswaki bana, yani sio kero. Yani kero ni sehemu ambayo unapiga mswaki.
Ndio.
Alafu kuna wengine jamani, hii mimi naona kabisa inanichefua. Unakuta li mtu, nimesema li mtu.
Nini tena?
Ni maana limenikera.
Nini tena?
Yatakukuta.
Hata nikuta ndugu yangu, unakuta mtu anapiga mswaki sawa, unasema amefunga taulo, sijui yupo nje anapiga mswaki.
Kwa kweli.
Mtu anapita, unaelewa, anaweza kawa anapigia nje, ameshika mswaki wake, midawa ni imejipakaza mdomo mzima, unajua ile meupe meupe inaonekana kabisa. Alafu mtu anapita unasema, yani wewe unajua kabisa unapiga mswaki, kwa nini usikae pembeni uteme au uzibe mdomo wako ndo umpungie mkono tu, anajua kabisa huyu ana dawa mdomoni.
Salama.
Sasa hawa domo hilo nakwambia midawa inaonekana jamani. Alafu ustaarabu humu midawa meupe imejipakaza humu kabisa inaonekana. Jamani kiukweli mnachefua watu.
Dawa mpaka kwenye ndevu.
Hadi humu yaani kuna watu wanapiga utafikiri sijui wanapiga kama watoto.
Kama ugomvi, yani ugomvi ule.
Yaani
Dawa anatamani achukue dawa yote kwenye kile kinani aiwekee kwenye mswaki wake.
Ugomvi na meno. Ule ni ugomvi na meno. Kidogo tu yani umetema.
Wataalamu hata hawakusema usio ujaze, yani mswaki wako wote umejaa dawa. Sio kwamba ndo kutakata kwa meno.
Sema kuna ile ambayo wanasemaga ya kusukutua ulimi, unajua ile? Yaani mtu anaweka maji yanaishia kwenye koo hapa ile.
Ii, nimeziba masikio.
Anainua shingo juu.
Ehe, vile.
Ile bwana. Muda mrefu yani kama dakika moja.
Inaudhi nye jamani.
Bwana wewe. Ukimsemesha tu, baba vipi? Pwa! Ndio anaanza story pale.
Ehe, ndo anataka kukujibu sasa.
Bwana wewe mtuache bwana nyinyi.
Watupumzishe.
Bwana wewe, mambo gani mtufanyie? Wewe piga mswaki kwa sababu ya usafi wako. Usifanye kupiga mswaki ikawa ni kero kwa sio wengine. Si hatutaki hayo mambo bwana wewe.
Bwana mnachefua.
Yani si hatutaki bwana. Konso. Konso vipi?
Wanaudhi bwana, wanachefua vichefuchefu.
Konso. Konso wewe ulikuta wapi?
Kututia vichefuchefu bwana. Upo unakula unasikia mtu anakoroma huku kwenye koo lake bwana.
Yaani kuna
Konso wewe uliona wapi? Mbona kama imekukwaza sana?
yaani sio kwamba
Umeziba hadi masikio rafiki yangu kwa sababu ya koko zile.
yaani
Hataki kusikia hiyo sauti, hataki kuisikia bwana, anaona kama ndo tayari.
kuna namna ambayo nilikuwa nataka yani nisipate, yani ile ambayo unataka kuisema.
Na haiwezekani.
Sasa jinsi ambavyo Sele anaonyesha yani
Lazima unaipata tu yani.
Umeipata ile?
nimeipata, lakini jamaa tubadilike.
Kabisa.
Yeah, tubadilike tu.
Waache, yani waache.
Hebu tuwe wastaarabu kidogo, kwa sababu huenda wewe unakasirika mtu mwingine ukimuona, lakini kumbe na wewe ndo tabia yako.
Watu ndio.
Basi badilika wewe na wengine watabadilika pia.
Kabisa bwana. Watafuata pia.
Alafu unajua hii bwana, hii tabia mkianza nyi wazazi, si ndio? Nyi watu wazima na watoto pia huwa wanafuata.
Ndio.
Ndio.
Unakuta asubuhi mwanga vitoto vimepangana pale vipo kama sita.
Vinaona raha.
Yani kwa na vinye pale, yani mbona kama ni mchezo hivi.
Na wenyewe si wanaona mchezo.
Kwa sababu dingi ndio wanafanya tabia yako pale. Mama nawe uko pale. Kama hiyo mazingira pia haruhusu kufanya hivyo, ukishamaliza fukia. Yani so mbona sio shida, fukia.
Jamani, afu kwa sababu nimeona tumezungumzia hili swala la miswaki sijui na dawa, kuna kitu ile jamani, tengeni vyombo vya kupigia miswaki.
Aha, tena.
Inajulikana.
Jamani, kuna wengine atapigia kikombe hiki, atapigia hiki, atapigia jagi hili, atachukua hii. Jamani, hivyo vitu mnavyovipigia unakuta ukisuuzi, ukiangalia unakuta kuna midawa tu imekaa. Jamani, tengeni vitu vya kusugulia mswaki ili kuweza kulinda meno yenu jamani, kwa afya yenu tu.
Mambo
Uliposema hivyo manake unakutana na yani manake mtu amepiga mswaki na nini, meno yake amemaliza tu, alafu ukasema ile dawa dawa inabaki.
Ndio.
Ndio.
Sasa kuna namna ambavyo anasukutua mdomo wake, anasogeza kabisa jagi hili, manake ile dawa inabaki sasa kwenye jagi
Inabaki. Ehe.
Kuna jagi pale ndio.
lile. Alafu ahangaiki kulisuuza, hata kama ni
La nini?
Hawazi yani.
special kwa ajili ya kupigia mswaki na nini, lakini anaweka tu pembeni hapo, ameacha, na mtu mwingine akiona tena anaona rangi rangi nyeupe, nini tena? Kumbe ndio hivyo, dawa dawa zile zimebaki.
Bwana wewe.
Jamani.
Na kuna wale pia wengine ambao konso bwana wao wanapiga miswaki kwenye hizi sehemu za kufulia. Kuna nyumba ambazo wao mambo safi wameweka ile kalo la kwa ajili ya kufulia.
Ile kalo.
Choko choko zinafanyika pale.
Kwa sababu anasema leo anafua yeye, si ndio?
Aha.
Asheka nguo zake pesa kufua, basi na mswaki anakaa pale taratibu kimya. Yaani hakuna wa kumsumbua pale. Ni choko, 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 nyingi pale.
Na hapo hujajua ni saa ngapi. Maanake kuna anayeamka asubuhi hivyo na dawa dawa zake, haya, mwingine saa 4, mwingine asubuhi saa 12, mwingine saa 5, wengine wanakula, wengine ndo wanaamka.
Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa unasikia sauti zote.
Lakini pia tukubaliane hapa kwanza kwanza. Tukubaliane hapa. Hii tabia haina jinsia, haina wanawake, haina wanaume.
Pande zote.
Hawa ni wote.
Mama Chaula bwana kutoka sokoni pale amesema mwambie Sele tabia hiyo ni ya mwanaume tu.
Anasemaje?
Hivi ni kweli jamani?
Mwanaume tu?
Mama Chaula mimi nakataa.
Hapana bwana. Nyie asha kusikia wanawake wanapiga mswaki wanawake nyie? Vibinti fulani vislay queen.
Yaani ndio hivyo yani
Asubuhi vimeamka na hangover asubuhi.
Basi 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 basi.
Kabinti kameamka na hangover asubuhi pale Konso.
Wewe utamtemea mwenzio.
Wanatema jamani. Alafu pia na usije ukanitemea wewe kaka jamani.
Kumbe tumekaa karibu hapa, nilisahau.
Maana unatolea mfano alafu unanigeukia mimi. Ah bwana.
Nilisahau, nisamehe bwana.
Na hii hapa jamani, hata kama ni tuseme wageni, kuna wageni pia wanafika labda majumbani.
Da, mambo haya.
Unajua ile kwa mara ya kwanza uelewi upigie mswaki wapi. Ni heri ukauliza kwamba wenyeji, jamani, samahani, mnapigia mswaki wapi, ili wakuelekeze sehemu ya kuweza kupiga huo mswaki. Huulizi, unafika pale popote pale wewe unapiga hivyo mswaki na nini, baadaye unakuta watu wanasema sema, unajisikia vibaya. Kumbe uliza kwanza uelekezwe mahali sahihi ya kuweza kupigia wewe mswaki wako.
Sawa bwana, kuna jamaa tu bwana kutokea pale Njombe amecheka sana. Yaani ameweka herufi fanya, yani amecheka, yani zile haa zimekuwa nyingi,
Aha. Au yake.
Au ni yeye.
unafahamu eh? Amesema yeye anatusikiliza bwana, hii mada ni tamu sana pale Njombe, wanasikiliza bwana. Mwanetu anaitwa Samehe Malila bwana.
Aha.
Okay.
Basi sawa, sisi tunachotarajia ni kwamba utabadilika. Tabia nzuri ndo tunazozihitaji, lakini vingine ni ustaarabu tu. Mtu ukishakuwa na ustaarabu wako, basi mambo yanakuwa vizuri. Na hii ni Dustbin kwa siku hii ya leo. Tunatumai umepata elimu nzuri ambayo itakusaidia ndugu yetu, badilika hivyo. Ustaarabu ni kitu muhimu sana.